Lakini kadri siku zinavyokwenda watoto wameshazoea ile mikutuo ya ligi, unaona hapa.
Mwalimu, kwenye kikosi chako unafundisha wengi ni mabinti wadogo. Inawezekana anaweza kuthibitisha kwamba ni msimu wao wa kwanza kwenye ligi. Kuna changamoto za namna gani kuelekeza kwanza kwenye msimu wa kwanza kwenye Premier, lakini pia vivyo hivyo wanakutana na timu ambazo zina wachezaji wakubwa wengine kutoka kwenye mataifa mengine tofauti tofauti?
Ya, umesema mabinti wadogo, ni kweli mara ya kwanza wanaingia kwenye ligi. Kwa hiyo yani ule kujiamini kule nako kunapotea kwa sababu ni mara ya kwanza wanaingia kwenye ligi, afu ligi yenyewe ni ligi kubwa. Kwa hiyo wanapoteza confidence, wanakutana na professional kama hivi, lakini kadri siku zinavyosogea wanaanza kupata uzoefu kwenye ligi.
Mwalimu, wewe ndio kocha ambaye mikoa ya kusini mwa Tanzania na kutazama wewe. Pengine kama nitakuwa niko sahihi, Amani Queens ndio timu pekee katika mikoa ya kusini inayoshiriki ligi kuu.
Sahihi.
Hope, matumaini yapoje kuhakikisha mnasalia ligi kuu soka wanawake? Lengo ni kuweza kulitangaza soka kwa mkoa wa kusini.
Matumaini ni makubwa. Tulichojiandaa saa hizi, kila ambaye anaifika nyumbani, tuna mechi tatu nyumbani.
Ndio.
Kila ambaye anafika nyumbani anaacha pointi tatu pale. Halafu tukitoka hapo tunaenda away Mwanza. Tuna mechi moja tu ya nje Dhidi ya Alliance.
dhidi ya Alliance.
Kule nao wametutunzia tatu zetu.
Wamewatunzia?
Wametutunzia tatu zetu.
Zungumza na mashabiki wa Amani Queens.
Washabiki wa Lindi popote pale mlipo, kama mnanisikia, kama mnaniona, na waahidi hatushuki daraja.
Asante sana.
Asante sana.